Kwamba Mahakama Kuu imeagiza kuhesabiwa upya kwa kura za ugavana katika vituo 16 kwenye kaunti ya Kajiado. Hii ni baada ya kesi kuwasilishwa kupinga ushindi wa Gavana Joseph Ole Lenku kwenye uchaguzi mkuu uliopita. Walalamishi wanadai kwamba kulikuwa na udanganyifu katika baadhi ya vituo vilivyopelekea gavana huyo kutangazwa mshindi. Mwanahabari wetu Stephen Letoo anatupasha mengi.
Katika kesi iliyowasilishwa na Paul Karembu na Judy Nayeyo kupinga kutangazwa kwa Joseph Ole Lenku kuwa mshindi wa kinyang'anyiro cha ugavana Kajiado, mahakama hii leo imetoa mwelekeo wake. Mahakama imeamuru hesabu ya kura ifanyike upya katika maeneo bunge ya Kajiado Magharibi na Kajiado Kusini. Katika maeneo bunge haya mawili, mahakama imeamuru vituo 16 vya kupigia kura viwekwe kwenye mizani upya, kwani walalamishi wanadai kuwa njama ilitekelezwa kuwanyima wapinzani wa Ole Lenku ushindi.
South from
Aidha, mahakama inataka fomu za 37A, 37B na 37C kupigwa msasa tena. Katika maamuzi yaliyotumiwa mawakili wa pande zote kupitia barua pepe, mashine za KIEMS pia zitachunguzwa pamoja na kupigwa darubini kwa kura zilizokataliwa. Daftari ya vituo hivyo vya kupigia kura pia vitachunguzwa kubaini maafisa wote waliofika kwenye vituo hivyo. Naibu msajili wa mahakama katika kesi hiyo atakabidhiwa stakabadhi zote yakiwemo masanduku ya kura, kwani yeye ndiye ametwikwa jukumu la kusimamia hesabu ya kura hizo upya. Matokeo yatawasilishwa mahakamani kabla ya mahakama kutoa uamuzi wake. Gavana Joseph Ole Lenku wa chama cha ODM alitangazwa kuwa mshindi wa uchaguzi wa Agosti 9 kwa kuzoa kura 117,600, huku mpinzani wake wa karibu Katoo Ole Metito wa chama cha UDA akipata kura 111,725. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.
Na kwingineko tunaarifiwa kwamba